Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Senegali ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Aliou Cisse, ambapo ikumbukwe kikosi hiki kitakwenda kucheza mchezo tarehe 17 Juni 2023, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni kwa ajili ya kufuzu AFCON, ambapo Senegal ama Simba wa Teranga watakuwa wakicheza dhidi ya Benin. Mara baada ya hapo timu ya taifa ya Senegal watalazimika kusafiri kutoka Afrika na kwenda katika bara la Amerika Kusini kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Brazil, ambapo mchezo huu dhidi ya Brazil utachezwa tarehe 20 Juni 2023. Kwa hiyo kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal ama Simba wa Teranga Aliou Cisse ameweza kukitangaza kikosi cha wachezaji ambao wameweza kuwaita kutoka ndani ya bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ngoja tukakutajie kikosi hiki, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa mara nyingine tena ameweza kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Hii ni mara ya pili kwa mchezaji huyu kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal katika senior team. Ni mara yake ya pili kwenda kuitumikia timu hii, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ndiye mchezaji pekee kutokea katika bara la Afrika ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal. Wengine ni wachezaji ambao wameitwa nje ya bara hili la Afrika. Sasa ngoja tukakifahamu kikosi cha timu ya taifa ya Senegal ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Aliou Cisse. Kwa upande wa magolikipa ambao ameweza kuwaita ni magolikipa watatu hapa tukienda kumwongelea Alfred Gomis, Seny Dieng na Mory Diaw, ambapo ndio magolikipa watatu ambao wameweza kutangazwa na kocha Aliou Cisse. Tukirudi katika defenders ama mabeki ambao Aliou Cisse ameweza kuwatangaza, basi kuna Kalidou Koulibaly, huyu ni beki kutokea katika klabu ya soka ya Chelsea inayoshiriki ligi kuu nchini England. Kuna Fode Ballo-Toure, kuna Youssoupha Sabaly, kuna Abdou Diallo, kuna Moussa Niakhaté, Abdoulaye Seck, Abdallah Doucouré, Ismail Jakobs, Formose Mendy. Au ndio mabeki ambao wameweza kutangazwa na kocha Aliou Cisse. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo kuna Gana Gueye, huyu ni kiungo kutokea katika klabu ya Everton inayoshiriki ligi kuu nchini England. Kuna Nampalys Mendy, huyu ni kiungo kutokea klabu ya Leicester ambayo inashiriki ligi kuu nchini England. Kuna Pape Gueye, kuna Pape Matar Sarr, kuna Cheikhou Kouyaté, kuna Pathé Ciss, kuna Dion Lopy. Au ndio viungo ambao kocha Aliou Cisse ameweza kuwaita. Bila kusahau kwa upande wa washambuliaji kuna Sadio Mane, tunamfahamu Sadio Mane ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Bayern Munich. Kuna Krépin Diatta, huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Monaco ligi kuu nchini Ufaransa. Kuna Habibou Diallo, kuna Ismaïla Sarr, kuna Pape Ousmane Sakho, Nicolas Jackson na Iliman Ndiaye. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kutangazwa na kocha mkuu Aliou Cisse. Kumbukwe kikosi hiki kitaingia kambini na kama tulivyokuambia hapo awali watacheza mchezo mmoja kwa ajili ya kufuzu AFCON, na mara baada ya hapo kocha Aliou Cisse atakwenda Brazil kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mkubwa dhidi ya Brazil ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Huenda mchezaji Pape Ousmane Sakho katika mchezo huu wa kirafiki akaaminiwa na kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana na kocha mkuu Aliou Cisse. Hii inadhihirisha kutokana na ubora ambao kwa upande mwingine ameweza kuonyesha akiwa na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe Pape Ousmane Sakho ndiyo mchezaji pekee kutokea bara la Afrika aliyeweza kujumuishwa katika timu ya taifa ya Senegali. E bwana, kama ni mwanamsimbazi, taarifa za Pape Ousmane Sakho kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal ama Simba wa Teranga, wewe umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo na ulike video hii. Asante, bye bye.